Tumechukua nafasi hii kama majaji kuzungumzia sehemu ambazo labda zimekuwa zinazungumziwa zaidi kama masuala au kama changamoto za tamasha lenyewe. Tukumbuke kwamba hili ni tamasha la tuzo, kwa hiyo mara kwa mara watu wengi wana matarajio makubwa sana ya kupata tuzo, na labda wakikosa wanaona kwamba wanataka kujua kwa nini wamekosa na kwa nini labda filamu yao au tamthilia yao haikupata tuzo. Na hilo ni jambo la kawaida. Watu wengi wanapokuwa wanatengeneza filamu wanategemea kutambuliwa katika ufundi wao na ueledi wao na katika kuwasilisha masuala yao kitaalam au katika taaluma.
Best series zinakwenda kwa Do. Yeah. Dhohari.
Ya pili iliyoshinda ni Zahanati ya Kijiji.
Na hilo lilikuwa ni kwetu ni lilikuwa gumu, lakini pia ikawa ni kwa upande fulani ni rahisi. Tunapofahamu katika kufanya tathmini ya filamu au tamthilia, huwa tunaangalia vigezo maalum. Kuna vigezo vinaoangalia kwanza hadithi yenyewe, utayarishaji wake, upelekaji wa wazo, na vile vile kwa zile sehemu ambazo tunasema ni technical, upande wa filamu, upande wa picha, upande wa sauti, upande wa mchanganyiko wa sauti, kuangalia uzuri wa mandhari, vyote vyote tunavifikiria hivyo. Sasa wakati majaji wanajaji, wanaandika point zao. Akiangalia kwenye upande wa picha anasema hii nimeipenda lakini naipa point 1. Akiangalia kwenye sauti, sauti sikuipenda sana kwa sababu hakuchanganya vizuri, anaipa pointi 1. Lakini kwenye kuandika hadithi, hadithi hii ni nzuri sana, kwa hiyo naipa pointi 10. Kila mmoja anatoa marks zake. Tunapofika mwisho tunaunganisha zile marks zote kuangalia zimefikia kiasi gani. Sasa kwa upande wa hizi tamthilia mbili, baada ya kuangalia majaji kusema kweli wote walikuja wakatoa points ambazo tukiziunganisha zinakaribiana sana. Kwa hiyo moja labda ingeweza tukasema kwamba imefika 98 lakini nyingine ikawa 97. Sasa tukawa tuna wasiwasi kwamba kwa kumnyima huyu ambaye amepitwa kwa maki moja au mbili au tatu, kusema kweli tunaona kwamba tunaionea ile tamthilia ambayo kwa uhakika kwanza imepata marks za watazamaji, lakini vile vile imepata marks za majaji kwa uhakika kabisa. Kwa hiyo tukaona ni vyema kutoa mbili badala ya kutoa moja. Nia yetu ni kuonyesha kwamba hizi tamthilia mbili zote zimefanikiwa kuwafikia watazamaji kwa kiwango kizuri. Kutokuwepo na wale ambao majina yao, wenye majina yao ni kwa sababu moja kubwa. Kwanza, mara kwa mara wale wanaoigiza wanashindwa kuvuka ule upeo wa uigizaji wao. Ndio tunaposema kwamba wanakuwa mara kwa mara typecast, wanapewa roles zile zile ambazo wanazicheza siku zote, na kwa njia hiyo wanarudia rudia tu yale ambayo wanayafanya badala ya kujichallenge wenyewe kufanya kitu kipya ili waonekane ubora wao. Na ndio nimekuwa nawaambia sana waigizaji wa Kitanzania kwamba wewe ukiwa ni msanii mkubwa usikubali kupewa karakta ile ambayo unaicheza siku zote, kwa sababu kwa njia hiyo huonyeshi ubora wako wa uigizaji. Watu wanakutazama wakakutambua kama vile vile unavyocheza siku zote. Omba, kubali, kataa. Omba kupewa characters wapya.
Omba kupewa nafasi ya kuonyesha uwezo wako tofauti na ule ambao uko unaonyesha katika kwa kawaida, na kataa kupewa zile characters ambazo kila siku unafanya vile vile. Onyesha uzuri wako wa kuigiza kwa kusema hapana, mimi sitaigiza katika filamu hiyo. Hapo ndio tutakapojua kwamba wewe unajua kwamba una ubora. Kwanza unajua kwamba uko unaelewa maana ya tasnia, maana ya uigizaji, na kukubali kwamba unataka kuonekana vinginevyo katika tasnia hii. Sasa sisemi kwamba tumewanyima kuwapa zawadi ya ubora kwa sababu wamekuwa wanatambulika katika njia hiyo. Hapana. Hawa waigizaji wapya ni waigizaji ambao wamejitambulisha vizuri katika tamthilia walizocheza, lakini katika muonekano wao, katika ile role, katika ile character waliopewa, wao wameisimamia na kuionyesha vizuri sana kiasi cha kwamba wanawafunika wengine waliomo katika ile tamthilia. Na kule kuonekana kwao ndio ambako tumeupa sifa sisi, japo ya kwamba labda hawakucheza part kubwa sana, lakini kwa ile part waliopewa na kwa ule ugumu wa ile character waliopewa wameitendea haki, na kwa njia hiyo sisi tumesema hawa ndio waigizaji bora. Ni kwa sababu zinashindwa na tamthilia nyingine. Sio kwamba yenyewe lazima ishinde, inashindwa katika tamthilia, inashindwa na tamthilia nyingine ambazo zimehusika mle, ambazo zimekuwa nominated. Kwa hiyo tunapokuwa na tamthilia tano zinashindana na zikawekwa katika kushindana, moja tu ndio itakayoshinda. Sasa huwezi kutegemea kwamba lazima ishinde, yani kama imekuwa nominated lazima ishinde. Hapana, inashindana na tamthilia nyingine tano. Kwa hiyo kushindwa ina maana imeshindwa na zile nyingine nne. Ndio maana haikupata tuzo. Imepewa tuzo ile tamthilia bora katika kitengo kile yenyewe hiyo ambayo imetokea katika vitengo vyote hivyo, lakini haijawa bora. Hilo ni swala ambalo kusema kweli sisi hatukulizingatia hata kidogo, kwa sababu kwanza ushindi popote pale unategemea viwango na vigezo ambavyo ile tamasha linaliweka. Kwa hiyo viwango na vigezo ambavyo vimeshughulika kuipa tuzo hiyo tamthilia huko nje sio vile vile ambavyo tumevitumia sisi.
Wakati mwingine unaweza kukuta tamthilia hii inaweza ikawa ni bora kwa muundo wake mzima, uigizaji wake mzima, pamoja na maeneo mengine yote, lakini isitoe watu ambao wanaweza wakaibuka zaidi kuwa vinara katika tamthilia hiyo. Kwa mfano, mwaka huu tumekuwa na tamthilia ya Zahanati ya Kijiji. Ukiitizama hiyo tamthilia imekuwa bora kutokana na muunganiko wake wote wa hadithi yake yote na waigizaji wake wote na ile uakisi wake wa maisha ya kawaida ya Kitanzania ndani ya ubunifu wake. Kwa hiyo ukiitizama unaweza kuona hii ni tamthilia ambayo inavutika kuitizama, imejisema vizuri, muunganiko wake ni mzuri, lakini ndani yake kulikuwa hakuna watu wakaibuka vinara zaidi juu kwenye uigizaji, vinara zaidi juu labda kwenye uandishi na maeneo mengine kuliko sehemu nyingine ya tamthilia nyingine au sehemu nyingine ya filamu nyingine. Ndio maana unaweza kukuta hii imeweza kunyanyuka ikatoka hapo, lakini ikashindwa kuonekana kwamba ni bora unapoishindanisha kwa mtu mmoja mmoja na sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza kukuta tamthilia nyingine ilitoa mtu bora, tamthilia nyingine ikatoa filamu nyingine, sasa tunasema ikatoa muswada bora na kadhalika. Kwa hiyo lakini kwenye mjumuiko mzima, wazo lilivyoandikwa, namna linavyoonekana, tukaona hii kweli ukiitizama inaweza kuwa tamthilia bora licha ya kutokuwa na kutokuibua vinara wengine wanaweza kushindania tuzo tofauti tofauti, kwa sababu hiko si kigezo pia cha kuamua kwamba hii pia ni sehemu bora. Kwa hiyo si lazima kwamba tamthilia bora inaweza ikatoa muswada bora, inaweza kutoa director bora, Na inaweza kutoa, kwa sababu kuna filamu ina maeneo mapana. Kwa hiyo maeneo mapana inategemea eneo hilo moja wapo katika hayo maeneo mapana katika filamu nyingine au tamthilia nyingine inaweza ikatoa ikamtengeneza mtu ambaye akaibuka kinara, aka outstand. Tunapoendelea katika tuzo za mwaka ujao na kuendelea, ni muhimu, kuna baadhi ya tuzo tuliona hazifai pia kupata kura 40 za majaji kwa sababu ya utaalamu wake. Kwa mfano, unapoamua filamu bora, filamu bora inayotoka kwenye tuzo, maanake filamu bora inatakiwa iangaliwe zaidi kitaaluma, kitaalamu, kimataifa, kinamna ambavyo filamu hiyo husika inahitaji kujengwa. Kwa hiyo tumetoa mapendekezo yetu ambayo ni namna gani tuzo kama hii inaweza kuelekewa. Na ni tuzo kadhaa ziko kama 3-4 hivi ambazo zinatakiwa zirudi kwa 100% kwa majaji, ili tunapotoa tuzo hizi na kutoa tuzo hizi kwa filamu fulani, tunapoipeleka nje sasa hii filamu iweze kupasua huko anga na kuleta tuzo hapa Tanzania, kwa sababu huko hatuangalie pia kura za majaji. Kwa hiyo pia hili pia liliibuka wakati fulani kwa kufananisha tuzo. Tuzo zetu tumesema ni tuzo za zinaangalia zaidi utaalamu, uweledi pamoja na huo umataifa katika kutengeneza filamu.
Bodi ya Filamu Tanzania tunasema filamu ni biashara.